Nimepanda juu ya gari na mikoba yangu na mabegi yangu na vitabu vyangu, mimi personal nitateremka. Sawa? Kwa hivyo hiyo ni nazal, nazaltu, nimeteremka. Lakini sasa ile mikoba na yale mabegi huteremka, yale huteremshwa, hufanyiwa kitendo. Sawa? Ndio itakuja ile anzala. Fahamu? Kwa hivyo anzala ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha haya maneno yake min lauhil mahfudh ila samai dunya. Hiyo ndio anzala, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Nazala ni kule Jibril alayhi salatu wassalam kuchukua neno kwenda kumsomea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfahamu? Lakini anzala na nazala masdari yake yote ni tanzil, teremsho. Tanzil al-Aziz rahim. Tanzil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma manabii akawapatia na vitabu. Kwa mfano Isa akampatia Injili, Musa akampatia Taurati, Daudi naye Zaburi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapatia Qur'ani. Hivi vyote, hata yule mtume kutumilizwa ule utume ni tanzili. Fahamu? Ndio akaleta Mwenyezi Mungu kilima cha masdaria, yani vitu vyote, kuzungumza kwake, matendo yake, risala ya mtume, yeye mwenyewe kuteremshwa ni tanzili. Kisha akasema Al-Azizi, yote hayo yametoka kwa yule amekwamba ni Aziz. Jina la Aziz likitumika kwa mwanadamu huwa kuna vitu vinamshinda. Imraatul Aziz katika kisa cha Yusuf, Imraatul Aziz aliitwa Zulekha, na Zulekha aliitwa Imraatul Aziz kwa sababu mume wake alikuwa ni mfalme, ndio kaitwa Aziz. Lakini huyu mume anaitwa Azizi si lile la Al-Azizi ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu. Azizi yake alishindwa kumhimili nani? Zulekha, mpaka Zulekha akampenda nani? Nabiyuna Yusuf alayhi salatu wassalam, na yeye yuko na mume wake. Lakini Al-Azizi ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu, bimaana hashindwi na kitu chochote, hashindwi kuwaongoza wanadamu wote bila kuleta risala. Sawa, na hata kama ameleta risala hashindwi kuwapoteza wanadamu. Kwa hivyo yeye ni Al-Aziz ambaye kwamba amefanya kitendo. Arrahim, kisha mwingi wa rehma. Arrahim, mwingi wa rehma. Hii rahimu hapa ni ile bismillahi rahmani rahim, mwingi wa rehma hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu wale waliomkata mtume, wakamtukana mtume, wakamfanyia vitimbi mtume.